Za masomo. Juma lililopita, serikali kupitia Wizara za Elimu na Usalama wa Nchi ilitangaza kusitishwa kwa masomo kwa shule za kutwa maeneo ya Mombasa, Nairobi na Kisumu. Na kwa hivi sasa tunaungana mbashara na mwenzangu Clement Masombo. Clement, iwapo unanipata, nipe kina ama tupe kina cha taarifa hiyo.
Naam, shukran sana Gakunga. Ni kweli kwamba muungano wa wamiliki wa shule za binafsi wa kaunti ya Nyeri wanakongamana leo hapa katika mji huu wa Nyeri kujadili tu jinsi ambavyo wameathirika kutokana na yale maandamano ya mrengo wa upinzani ambayo wamesema kwamba walikuwa wanashinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha pamoja na matakwa mengine. Wanasema kwamba kutokana na hayo maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa juma lililopita na hata majuma mengine hapo awali, pia wameathirika masomo, hali ya masomo nchini imeathirika. Hata kama ulivyotaja kwamba wiki jana, juma lililopita, waziri wa elimu na mwenzake wa usalama walitangaza kusitishwa kwa masomo katika maeneo ya Mombasa, Kisumu na Nairobi, na ndio maana leo wanakongamana hapa kujadili jinsi walivyoathirika na pia kutoa mapendekezo yao kwa serikali kuendelea mbele kukiwa na maandamano wangependekeza nini. Tuanze na wewe, utueleze wewe kama mmiliki wa shule ya binafsi mliathirika vipi kutokana na yale maandamano ambayo tumekuwa tukishuhudia hapa nchini?
Okay, kwa majina naitwa Lincoln Njogu, Kanini Academy upande wa Karatina. Leo tuko hapa katika kongamano hili tukiangazia vile tumeweza kupata shida, ukiangazia tunaelekea katika msimu wa mitihani na shule zetu za kibinafsi katika mitaa ya Nairobi, Kisumu na Mombasa haiendelei vyema. Ukiangazia watoto saa hii huu muhula ndio wanapaswa kujitayarisha kufanya mtihani wa mwisho wa muhula wa kuwatayarishia wa mwisho wa mwaka. Kwa hivyo sisi mapendekezo yetu ni kwamba maandamano ya kuisha kabisa, na ikiwa kutakuwa na njia yoyote ni vizuri waweze kujadiliana ili wanafunzi wasiwekwe katika tatizo hilo. Ukiangazia wanafunzi hawakupiga kura na wanafunzi hawana tatizo lolote. Kwa hivyo sisi kama private school tunaomba ya kwamba maandamano ya kuishe ili wanafunzi wetu waweze kusoma vyema. Ukiangazia ni mwisho wa 844 na tungetaka wale wa darasa la 8 waweze kufanya vyema, kwa sababu hata wakianguka hakuna nafasi ingine wanaweza pata ya kurudia. Kwa hivyo sisi kama private tunaomba kabisa maandamano ya kuishe.
Na hata kumekuwa na wito kadhaa kwa wale wanaoongoza maandamano kwa wasitisha maandamano, wao wamesisitiza kwamba wataendelea na maandamano. Je, nyinyi kama wamiliki wa shule za binafsi mnapendekeza, mngependa pengine serikali hakikisha kwamba inatoa usalama kwa wanafunzi wakiwa shuleni?
Hiyo tunaomba zaidi watoe usalama katika shule zote. Ukiangazia hata mabasi ambayo yanaenda kuwachukua wanafunzi, tunahofia wakiwa hata barabarani. Kwa hivyo ningeomba kama kutakuwa na maandamano, serikali nayo tafadhali iweze kutupatia security kuhakikisha hakuna shida yote ambayo inaweza pata wanafunzi wakiwa shuleni, wakiwa barabarani na wakielekea manyumbani.
Lakini hata hivyo, mnapoitisha kwamba serikali ihakikishe usalama wa wanafunzi pale shuleni, pia tulishuhudia wale maafisa wa polisi wakirusha vile vitoa machozi kwa baadhi ya shule, wanafunzi wakaathirika. Pengine wito wenu kwa maafisa wa polisi pia ni upi?
Nikizungumza kwa kibinafsi naweza sema labda hiyo ilikuwa ni kosa, kwa sababu vile vitoa machozi labda liweza kuruka kwa bahati mbaya. Kwa hivyo ningeomba labda kama kungekuwa hasa uelewano baada ya watu kuwa barabarani na kukabiliana na askari, kuwe na maelewano ili hata maandamano ya kuishe, kusiwe na hizo rabsha zozote tena.
Na tukimalizia sasa, kutokana na huu mkutano, ili kongamano ambalo mmefanya siku ya leo, labda kutoka kwenu kama wamiliki wa shule za binafsi, tutarajie nini kutoka kwenu? Ni mambo gani ambayo mnalenga kufikia mwisho wa siku ya leo?
Siku ya leo mkutano wetu ni wa muhimu zaidi na siwezi zungumzia sana kwa sababu wakuu wetu wako hapa, lakini tunatarajia kufikapo mwisho wa siku ya leo mambo yatakuwa vyema na tutatoa kauli moja kama wamiliki wa shule za kibinafsi, si hapa Nyeri peke yake, lakini katika nchi yote nzima.
Okay, shukran sana Gakunga. Huyo ni Bwana Lincoln Njogu ambaye ni mmoja kati ya wale wamiliki wa shule za binafsi hapa kaunti ya Nyeri, na wanasema kwamba mkutano wa leo ni wa muhimu sana kwao pamoja na sekta ya elimu kwa jumla, na pia wanatoa wito kwa serikali na wale viongozi wa upinzani kwamba wasitishe maandamano na kuwe na makubaliano baina ya viongozi hao, viongozi wa pande zote mbili, ndiposa shughuli ziendelee, hasa shughuli za masomo katika baadhi ya shule zetu. Lakini wanasema kwamba wameathirika sana.